Jana kwanza, juzi ilianza, kuna story ilitoka niliiona ambayo ilikuwa ikihusisha namna ambavyo Rais Trump alibadilishwa ndege. Alibadilishiwa ndege wakati anatoka Uturuki wakati anatoka Uturuki na kwenye kubadilishwa ndege huko zile stories zikawa zinaeleza kwamba Trump alihamishwa kutoka kwenye ndege kwa kutumia lori la mikate.
Mikate.
Yaani zilipigwa picha za zile za kawaida za protocol kama rais anapanda ndege, ndege ya rais. Wakamaliza picha, wakafanya tukio la siri la kumhamisha kutoka kwenye ndege kwenda kwenye ndege nyingine kwa kutumia hilo lori. Zilikuwa ni hizo story. Sasa haikuthibitishwa na Marekani, hawakuthibitisha taarifa toka juzi naziona hawathibitishi. Lakini jana msema chochote Rais Donald Trump ambaye akiulizwa huwa hakosi jibu, alijibu bana. Anasema ni kweli. Ni kweli kiusalama alihamishwa. Sasa siku ya Jumatatu majarida hayo yalikuwa kiripoti Trump aliondolewa kwa siri kutoka ndani ya ndege ya rais ya Air Force One aina ya Boeing 747 na kuhamishwa katika ndege nyingine kwa kutumia gari linalotoa huduma za chakula ndani ya ndege mjini Ankara, Uturuki, baada ya mkutano wa kilele cha jumuiya ya kujihami ya NATO uliofanyika mwezi uliopita. Hata hivyo, ndege hiyo iliendelea kuwabeba waandishi wa habari na wasaidizi wake wa ngazi za juu ambao walionekana kuendelea kwa kuwa katika hatari ya kushambuliwa na Irani. Na wanaambiwa mpaka wanafika Marekani hata waandishi walikuwa hawajui kama hawapo tena na Trump kwenye ndege.
Yes.
Wamehamishwa.
Na hilo tukio mtei kipindi linatokea, nakumbuka sisi tulikuwepo kule Irani. Kwa sababu nakumbuka tulikuwa kule Irani, NATO alikuwa anafanya mkutano Uturuki na Trump alihudhuria mkutano, na kwa kweli kulikuwa kuna tension kubwa sana. Maamuzi ya Trump yatakuwaje kule kikao kile cha NATO. Lakini pale Irani sasa kulikuwa kuna hizo ujumbe kwamba wanataka kuweza kulipa kisasi. Ndio ulikuwa ujumbe wa Irani kwa kweli. Kuanzia airport, kwenye mitaa ya Tehran ambayo inaunganisha majiji, hata kwenye mabango za billboard kwamba wanataka kulipa nini? Kulipa kisasi.
Kisa.
Sasa Uturuki na Irani kwa kweli ni karibu, ni kama masaa matatu hivi kufika Uturuki paka Irani. Kwa hiyo mamlaka za Marekani zilikuwa zina hofu kwa sababu kumbuka msiba ulikuwa unafuatiliwa na watu wengi. Kwa ujumbe ambao ulikuwa unatolewa Iran, death to America, death to Israel, ulikuwa umesambaa katika maeneo mbalimbali, sio tu ndani ya Iran, mpaka maeneo majirani. Sasa Trump nakumbuka vile vile alipokuwa pale Uturuki alisema mazungumzo ya Irani pamoja na Marekani yamekufa rasmi pale pale Uturuki.
Uturuki.
Sasa kitendo cha yeye kuhamishwa kwa kutumia lori na mkate, wengine wamesema kutumia gari la chakula, of course
Ndio leo la mkate. Sina huduma ya chakula kwenye ndege uwanjani pale.
of course kwanza ilikuwa ni taarifa ambayo ni sensitive, lakini mwenyewe kwa sababu kama walivyosema ni msema chochote na anapenda kutrend na kule ametrend, amezungumza kwamba ni kule alihamishwa
Yeye anasema anafuata kile anachoelekezwa kufanya na idara ya ulinzi ya rais.
kabisa na maafisa usalama inaonekana walionya kwamba kwa hali jinsi ilivyo basi hautakiwi kupanda ndege ya rais, utapanda ndege nyingine. Sasa utazama hiyo, yeye Trump anasema kwamba amekuwa hawaamini nani? Irani kule mazungumzo, hawaamini Irani katika hatua zake.
Irani.
Na kwa taarifa za kiusalama alikuwa anasema kwamba inawezekana kwa sababu kule Irani tension ilikuwa ni kubwa, wananchi wanataka kulipa kisasi, kwa hata katika usalama wa rais ambao kumbuka ndio alikuwa mlengwa, kwamba lina wazi kabisa kwamba hatuwezi kuendelea kumpandisha ndege. Na Rais Trump kama alivyosema, yeye anafuata maelekezo ya idara za usalama CIA, ambao wamekuwa na jukumu la msingi la kuangalia usalama sio Marekani mpaka usalama nini wa viongozi. Kwa sasa imekuwa ni taarifa kubwa sana ambayo sasa imekuwa ikiendeleza mijadala.
Walitaka nihamie kwenye ndege nyingine, safari tofauti yenye kiwango cha juu cha usalama. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nafanya wanachoniambia. Nadhani kulikuwa na kitisho kwa kweli. Sikuuliza maswali mengi kuhusu hilo, nilipokea vitisho vingi sana, alisisitiza Trump kwenye nukuu yake ya jana. Sema mimi nafuata, akiambiwa bana sasa hivi shuka, panda boda.
Inafuata.
Panda boda tuondoke kwa ajili ya usalama wako. Wewe ni nani sasa wakati walinzi ndio wamesema.
Wamesema na wao ndo wamesomea mambo.
Hofu hii itaenda mpaka lini? Manake kwa mujibu wa zile hotuba za kwenye msiba wa Ayatollah, Sio jambo ambalo wanaweza wakaliacha kulifikiria, kulipa kisasi au wakalisahau.
Au wakalisahau.
Lazima watakuwa wanaliwaza muda wote. Maana Trump sasa kianza kwenda kwenye nchi ambazo zinakaribia karibia na Iran lazima waishi hivi, kupanda boda.
Kwa kweli hofu ni kubwa, hofu ni kubwa sana, na kama unafahamu vile vile kwamba Wairani wao wamepoteza kiongozi wao mkuu na kiongozi wao wa kidini. Kwa sasa kulikuwa kuna pressure vile kwa utawala mpya kwamba sasa tushapoteza kiongozi na huu msiba ni mkubwa, inawezekana sasa tuendelee kuomboleza bila kuchukua tukio lolote lile ambalo kwa wapinzani wetu. Kwa hiyo na wao ukitazama wananchi wao, na kwa kweli wakiongozwa na wanawake walikuwa wanawataka kwamba lazima tuweze kulipa nini? Kulipa kisasi.
Kulipa kisasi.
Kisasi kwa wapinzani wetu, kwa sababu wanajenga hoja kwamba wao wamechokozwa, wao ndio wamevamiwa, wao ndio wameshambuliwa, walikuwa kuna mazungumzo. Kwa sasa kwa nini tuendelee hili jambo liendelee kupita? Na ukitazama tumekuwa tukipoteza viongozi wengine wengi sana sana katika nchi ya Iran. Kwa sasa hiyo tension kwa kweli haiwezi kuchukuliwa katika hali ya kawaida, kwa sababu kumbuka, watu wanavyosema jambo wanaweza kuwa wanasema kutumia propaganda, lakini kuna ujumbe ambao kwa viongozi hautakiwi kuchukuliwa kawaida. Nafikiri hata idara za usalama za nchi ya Marekani waliona wazi kabisa kwamba hili sio tishio la kawaida. Na kwa kweli ujumbe wa kusema kulipa kisasi ulikuwa ni ujumbe mkubwa sana. Paka kuna vipeperushi, paka watoto wadogo, tunataka kisasi, tunataka kisasi, tunataka kisasi.
Kutaka kisasi.
Na hata kulikuwa kuna picha kubwa ya Bwana Trump ambayo ilikuwa inazungushwa kwa waombolezaji kuonyesha kwamba namna gani sasa hawajafurahia wala hawajaridhishwa. Kwa yeye kutoshwa katika gari la chakula la mikate, nafikiri ilikuwa ni tukio la kujaribu kuimarisha ulinzi wa kiongozi mkuu wa nchi.
Sawa, tukiangazia mengine yanaendelea huko kimataifa. Jana nimeiona kauli ya mkuu wa zamani wa taasisi ya ujasusi na operesheni maalum, wengi tukifahamu kama Mossad, ambaye ametoa kauli ambayo imeibua mjadala mwingine kwa sababu hawa ndio wanaaminika kwamba wanaijua vizuri Irani kwa mujibu wa yanayoendelea, kwamba wao wapo kule, wamewahi kufanya hizo uchunguzi, wapo wanaendesha shughuli zao kwa siri kule. Sasa mkuu huyo wa zamani wa Mossad yeye anasema bana, Irani kwa mujibu wake yeye na alivyowahi kufanya kazi kwenye shirika hilo, Irani haijafikia hatua ya kutengeneza bomu lolote la nyuklia. Haina huo uwezo kwa sasa. Kwa hiyo kama zinasemwa hizo, wao wanafikiri sio sahihi. Sasa mkuu huyo wa zamani wa Mossad amesema kuwa shirika la ujasusi la Israel lilikuwa likifuatilia kwa karibu kituo cha nyuklia cha chini ya ardhi cha Fordo nchini Irani, akieleza kuwa shambulio la Marekani dhidi ya kituo hicho kuwa kutimia kwa ndoto za watu za nchi hizo. Mkuu huyo wa zamani wa Mossad anaitwa Yossi Cohen anasema katika mkutano uliofanyika Jumanne kwamba idara ya ujasusi ya Israel ilikuwa imefanya uchunguzi wa karibu na wa kina kuhusu kituo cha nyuklia cha chini ya ardhi cha Fordo, na hawakuwa wameona kama wana uwezo wa kuzalisha mabomu ya nyuklia. Na hii ndio imekuwa hoja kubwa ya baadhi ya hoja za Marekani na Israeli kwamba hawa mabwana wapo mbioni kuzalisha mabomu ya nyuklia. Lakini wenyewe huyu ni mstaafu anasema hawana huo uwezo.
Na kauli ya Irani kutofikia mpango wa kutengeneza bomu la nyuklia ni kauli ambayo inathibitishwa na Tume ya Kimataifa ya Atomiki, ambayo ni tume maalum ambayo kazi yake ni kuangalia maendeleo ya nyuklia duniani. Na wao sio mara moja, sio mara mbili. Walisema hivi mpaka kipindi cha Barack Obama. Kuna ule mkataba wa Joint Comprehensive Plan of Action kwamba Iran haijafikia mpango wa kuweza kutengeneza kinachoitwa bomu la nyuklia. Na hiyo vile vile inathibitishwa na hata alikuwa kiongozi wao Ayatollah Khamenei kwamba yeye alitoa fatwa kama maamuzi ya ufafanuzi kwamba Irani haitakiwi kutengeneza bomu la nyuklia.
Nuclear.
Sasa lakini hofu ya watu wengi ni viongozi wapya ambao wamebaki. Yaani viongozi wapya ambao wamebaki wa Iran wana msimamo mkali kuliko walioondoka.
Mkali.
Hapa nazungumza Mojtaba Khamenei ambaye amekuwa akitoa maamuzi mafichoni, haeleweki yupo wapi wala hajulikani yupo wapi. Lakini hata IRGC ambao sasa hivi inataja kwamba hawa ndio wamekuwa wakiendesha utawala. Sawa? Yaani IRGC, kikosi maalum cha kulinda mapinduzi ya matukufu ya Iran, ndio wamekuwa wakitoa maamuzi. Sasa hawa IRGC wengi ni wahafidhina. Lakini hawa kina Ayatollah Khamenei walikuwa ni moderate, yani hawa walikuwa Yani wanaweza kubadilika. Sawa, wana msimamo wastani, lakini sawa ambao wamebaki wakina Mojtaba, wakina Saidi Jalil, wengi kwa kweli wanaamini tunaweza tukapata ushindi kwenye mapambano.
Itoa watu chuma kweli kweli.
Ehe, kwa mfano Saidi Jalil anaamini kwamba ili tuweze kukaa mazungumzo yenye usawa kwenye negotiation, tunahitaji Irani kuweza kupata bomu la nuclear. Yaani tukikaa kwenye mazungumzo tuwe na nuclear sisi.
Tuwe tuna nuclear. Tuwe tuna bomu la nuclear.
Ndio tutaheshimiana. Sasa fikiria ndio viongozi ambao wamebaki kama msimamo huo hapo. Kwa hiyo ni kweli kabisa hivyo vituo vitatu vya Fordo, Isfahan na Natanz. Na mtei hivyo vituo vipo kwenye milima. Kwa sababu kumbuka Irani wao wameweka mbinu zao nyingi za kivita kwenye milima. Na ndio maana imekuwa ni ngumu sana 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 kuweza kuivamia. Lakini Marekani wanataka kujiondoa katika hii vita. Mpango uliopo sasa, Marekani watafanyaje? Kujiondoa.
Ndio.
Na hiyo ni kauli ambayo inathibitishwa na mwenyekiti wa mipango mikakati ya jeshi, General Dan Caine, anashauri kwamba ni muda maalum sasa wa Marekani kuweza kujiondoa katika nini? Katika hii vita.
Vita.
Na wiki iliyopita nafikiri tulitoa ripoti ya wale senior delegate wa masuala ya usalama, ujasusi wa jeshi, walikuwa wameambiwa watoe kama proposal, wanafikiri namna gani tunaweza tukaishinda Iran, kwamba kwa utaalamu wao, uzoefu wao, wani washauri yani namna gani tunaweza tukaishinda nini, tukaishinda Iran. Kwa sababu ukitazama, hebu fikiria, ni taifa ambalo kiongozi yupo ajulikane yupo wapi. Nimeona japokuwa juzi ameanza kutoa kauli na kuweza kuonyesha picha zake private, lakini ukitazama inakuonyesha kwamba sasa hii taifa nani ambaye anatoa maamuzi? Lakini je, fikiria taifa ambalo kiongozi wake tangu aliposhambuliwa hajaonekana nini hadharani, lakini mambo yanaenda smooth.
Hadharani. Hata sauti haijasikika.
Unajua hii mtei ni inashangaza. Unajua kuna nchi nyingi kwa mfano akifariki kiongozi, yani kama mifumo ina paralyze. Au kwa mfano fikiria nchi kama Syria, alivyoondoka Bashar al-Assad, nchi imeparalyze.
Bashir Assad kama imeisha
Angalia Libya, nchi imeparalyze. Lakini fikiria kiongozi mkuu amefariki na maafisa wake wa baraza la usalama, lakini nchi, unajua kitu cha kujifunza sana, nchi ya Japan, maana ni kwamba mifumo yao haijaudhiwa na watu.
na maafisa wake wengi.
Yani wao walichokifanya wamejenga mfumo, hawajajenga individual, hawajajenga personality. Sasa je, tujiulize sasa hapa, kuna taasisi nyingi za Kiafrika tumeshuhudia, kuna nchi za Kiafrika hata akifa kwa mfano tajiri, kuna taasisi,
Hoi mnabaki.
kampuni inaanza kuyumba, au kuna familia zetu, umeelewa? Yaani akifa mwenye hela au akifa kiongozi, kampuni inayumba.
Kifa mwenye hela. Basi.
Sasa hawa Iran wanachokifanya, walianzisha kitu kinachoitwa Mosaic Defense System. Yaani kuna nchi nzima ya majimbo yao 33. Kila jimbo lina mkuu wake wa usalama, lina jeshi lake, lina mifumo yake ya ulinzi na inaweza kupambana yenyewe bila kumtegemea amri kuu ya nchi. Yaani alichofanya yule Ayatollah akasema sikilizeni, mataifa mengi ya Kiarabu yameanguka kwa sababu na nchi Mashariki ya Kati yameanguka kwa sababu waliweka mifumo kwa watu. Yaani waliweka nguvu kwa watu, sio kuna mifumo. Kwa hiyo fanya wewe nchi nzima tujenge majeshi huko walipo. Jenga kamandi huko walipo. Lakini hizi kamandi zitakuwa zinafanya maamuzi kutokana na hali ambayo wanaiona wao. Na ndio maana kuna hii vita washangaa wanapigana Hormuz huko maeneo ya Bandar Abbas. Yaani wao ndo wanachukua maamuzi, hawamtegemei Mojtaba.
Haya bwana, asante kwa maoni yako unaendelea kutuandikia kupitia 0683802966. Huyo anasema mjambo wote na wafuatilia, asanteni sana. Naitwa Peter Zakaria, asante kwa ujumbe wako pia. Chacha kutoka Chacha Nyeriga wa Muhoji Musoma anasema pole sana ndugu zetu kwa ajali ya kivuko cha maji kwa Zimbabwe. Asante kwa ujumbe wako. Anasema kumbe Trump anaweza kujificha hata kichakani. Wewe Wewe ungekuwa wewe ungefanyaje? Tukuongelee wewe sasa.
Ingekuwaje?
Ungekuwa wewe ungekaa waziwazi. Shabani Njiku anasema kutoka Manyara, mchungu wa kuchambua na kupatana uhakika. Asante kwa ujumbe wako, yupo hapa Mchungu. Fundi Vingamuzi Haji Mohamed wa Maramba, Tanga, tunawapata vizuri sana, asanteni kwa uchambuzi. Haya bwana, asante pia kwa kutufuatilia. Mwingine alituandikia anasema haya, asante kwa ujumbe wako.